Bwana, kama nilivyoambia kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, kuna kuwa na mambo mengi ya ajabu. Angalia hiko ambacho kinatokea hapo. Mimi sijui ni nini, lakini kwa rangi walizovaa ni rangi ambazo wanatumia Simba Sports Club. Sasa sijui wanafanya nini, lakini nitaongea nao kuwauliza nini ambacho wanakifanya hapa. Kama unavyoona hao wanaonesha ishara ya 3, 5, 4, wamebeba vibuyu, lakini pia wamevaa ungo, lakini wana manyoya ya kuku kichwani. Sasa moja kwa moja acha ni wasogelee niongee nao. Bwana vipi?
Poa poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shetani wa Simba.
Shetani wa Simba.
Ndio.
Tumetoka kuongea na Shetani wa Yanga akasema mnapotea goli 2. Wewe umeonaje mchezo?
Mchezo wa leo ni mtanange mkubwa sana.
Ndio.
3-0 tu zinawatosha. Shetani wa Yanga ni mtoto mdogo sana. Nikiwa na pacha wangu Kurwa, Shetani wa Yanga.
Shetani umetokea wapi shetani?
Tumetoka Mwoa. Shetani wa Simba nikishirikiana na Shetani wa Simba Kurwa.
Tumetoka katika mizimu ya Muhaho.
Ndio.
Mizimu kutoka Kongo. Leo amepotea. Tumekuja na kazi moja tu.
Ndio.
Kuhakikisha leo Simba anapata ushindi na sisi ndio mashetani wao.
Kwenye kibuyu mmeweka nini kwenye kibuyu?
Kuna mizimu ya Muhaho. Mizimu ya Muhaho.
Naomba nikwambie kitu.
Ndio.
Kwenye hichi kikapu kuna kiuno cha Mayele. Mayele kuna kiuno chake. Shetani wa Yanga anapotea. Tunamwambia chimfamunu chake. Sisi Kibu Morrison. Morrison alikuja kwenye hema langu nikampa tunzo ya mwezi.
Ndio.
Njomba Nkulu Vonta Windenge Meventu nkikundunkana niligame.
Sasa ni kwa nini mmemweka Mayele peke yake kati Yanga na watu wengi, kuna Makambo pia nje?
Makambo hatumzungumzii sana. Labda Feitoto anapata mimba.
Oho.
Si maana.
Basi acha niwaache, naona mna alama ya njano, sijui ina maana gani hiyo.
Yaani hao kinyesi cha Yanga hicho.
Nasemaje? Nasemaje baba?
Bwana.
Nasemaje baba? Leo Simba tunawagavu. Uhakika ninao kabisa.
Wamekukera sana mashetani.
Kabisa, mimi mwenyewe niko Yanga mjomba. Leo tunagaragaza mbili kavu.
Wewe hujavaa jezi, wewe unajiogopa?
Eh?
Unajiogopa hujavaa jezi?
Jezi kivaa watanaona kama mimi naenda kuwile, nang'ata na kupuliza, lakini nasemaje? Leo tunaua. Mapema dakika ya 3 goli 2.
Mapema mnaua. Goli 2 dakika ya 3. Wafungaji nani na nani?
Wa kwanza ni Thierry Makambo, wa pili Mayele. Mzee wa kustua baba. Baba.
Mzee wa pa.
Wa kustua baba.
Haya bwana.
Haya baba.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana hizo ndo mbwembwe. Lakini bwana vipi?
Safi brother, ni aje?
Safi.
Safi tu.
Unajisikiaje hawa kukaa mbele yako hivi afu anajinado na wafunga?
Hizo ni kengele za chura kunywa maji. Yani hawa hamna, yani hamna kitu, sioni.
Hawakuogopeshi hao?
Yani chochote hawa, yani mpira ni uwanjani, sio maneno kama hivi. Brother.
Mayele umemweka kwenye kikapu, utamani kuongea na Nasreddine Nabi asimwanzishe Mayele siku ya leo?
Brother, yani Mayele naomba aanze mapema tu. Yani dakika za mwanzoni tu mtu ashapigwa mapema tu brother.
Goli ngapi unamfunga leo?
Yani mimi nampiga moja tu brother, ni moja tu, sitaki magoli mengi, moja tu.
Umeona kule?
Moja tu yani.
Angalia kule juu. GSM ule.
GSM huyo ni GSM, yani nampongeza sana kwa udhamini wa Yanga nao zidi kuboresha.
Unamwambiaje?
Na endelee hivyo hivyo, na hisi wenzangu sijui wanazidi kukimbia wanasema sijui nini. Na washangaa eti GSM sijui nini.
Wamekataa mabango.
Wanakataa mabango, mabango tumeyatoa, yani mpira mpigwe, yani afe Masai, afe nani, wote ni walinzi, wote wanakufa leo.
Akimbii mtu leo.
Hakimbii mtu leo.
Bwana shukrani sana.
Sawa sawa brother.
Bwana vipi?
Bwana safi bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jimson, natokea Mafinga, pande za Mafinga, Iringa, Tanzania.
Mafinga.
Wazee wa woo, woo, woo. Leo tumekuja kwa Mkapa.
Umekuja lini?
Nimekuja toka jana usiku, nimeingia asubuhi, Mungu si asumani, saa 1 nimeingia hapa.
Na tiketi tayari ushakata kila kitu.
Nishakata kila kitu, ninachoshuhudia ni Morrison tu kupaa juu ya anga, kwa sababu kama unavyojua Morrison ni kama Yesu wa pili tu. Hakuna mtu anayeweza kutembea juu ya maji bwana zaidi ya Morrison. Na kwenye hata maandiko ameshasema Ole wenu mtakaocheka, maana baadaye mtalia. Walicheka walitotea lile goli moja, lakini leo tutarudisha hizi mbili.
Wanajisifu wanazitumia vizuri 11 11 mpaka dakika 11 anasema tayari tutakuwa ushapotea goli moja.
Sasa tutaona kati maandiko na wao kipi zaidi. Sisi tunakamilisha tu. Na lazima uanze magumu ili upitie mepesi. Sisi leo tunashinda goli mbili. Morrison akiwa na goli moja tena la penalti. Sababu yule mtoto ana balaa. Ana balaa tena zito. Lazima sababishe penalti pale.
Wanasema pressure mmeanza jana, mmeiogopa nembo ya GSM.
Sio kuiogopa, ujue Simba ni klabu kubwa. Kwa sababu ukizungumzia Simba kwenye klabu bingwa Afrika ni timu ya 10 kwa Afrika. Lakini wenzetu hao kijani hawapata kwenye listi. Ndio maana hata CAF aliweka ile barua tuka direct kwamba toeni madude yenu bwana. Sisi tumekuja kwa dabi ya Simba, sio kwa ajili ya GSM. Wale wadhamini utopolo, sisi tunajiweza. Sisi tunajiweza, ndio maana tulitaka tusilete timu. Lakini walivyotoa mabango yao, mbona timu inakuja? Na sio kuja tu, tunakuja tunashinda. Hiki msalaba huwa tunaweka humu. Amini kwamba goli hizi mbili.
Wafungaji nani na nani?
Hapo Morrison ana goli baba. Uzuri yupo yule ana goli pale. Tumemaliza.
Sio ataanza Boko leo?
Anaanza Kagere.
Wewe umechukia baada ya kutajwa Boko, ni mchezaji wenu pia.
Ni mchezaji ndio, lakini anaanza Kagere kwanza. Ili tupate matokeo, afu Boko anakuja kumaliza utata.
Hem, nipangie kikosi ambacho watu wamekuwa wakiwachukua wachezaji wa Simba na Yanga wakatengeneza kikosi kimoja. Nitajie kikosi chako wewe.
Kikosi kipo. Golini pale lazima mkute mzee baba.
Mzee baba gani?
Manula.
Ndio.
Nazungumzia kwani Tanzania kuna kipa zaidi yake? Hakuna. Huyo wa Andrew sio Mtanzania, tunazungumzia Tanzania. Alafu yule hawezi. Sasa umeshasema anadaka mishale. Tunazungumzia mpira. Hashim Manula. Mbili yangu pale kuna Salum Kapombe. Mzee wa kuweka maji muda wote hachoki injini. Lakini huku tatu yangu tamkupa mtoto mfupi wa Morogoro Zimbwe Junior. Lakini katikati pale utakuta babu, unamuita babu Onyango. Lazima amalize pale na mzee wake Uwawa. Basi pale hamna atakayepita, lakini katikati lazima aanze Mkude. Unajua kabisa Mkude ni mkata umeme, lakini kuna shingo ndefu. Kanuti huyu. Huyu anakata umeme bro. Lazima aanze pale. Lakini nani yangu atakuwa Bwalya pale. Lazima nizungushie mpira katikati nini ili tupate hilo goli chap chap, ampasie Kagere ambaye Kagere ni namba 9 yangu ndo finishing. Hivyo.
Kwa hiyo Yanga waingii kwenye kikosi chako.
Hawawezi kuingia, yule wa sijui anayejipigaga mkono leo ataumia tu. Ataumia tu. Na yule pale tunamkabidhi Onyango. Kama unavyomjua Onyango hajawahi tema hata mate uwanjani. Yaani yeye ni kazi kazi. Pole zao bwana. Sisi tuangalie tu matokeo. Walishacheka kama nilivyokuambia. Zamu yao kulia.
Watu wa Iringa mna mbwembwe kweli kweli.
Au.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.